Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Yes, tena kwa wakati mwingine na masaa tofauti tofauti. Leo napenda kualika tena kwenye channel yetu pendwa hii ya Hot News kutokana na zile updates ambazo zimejiri siku ya leo. Bana, siku ya jana ni siku ambayo Diamond Platnumz pamoja na familia yake na kusema walikuwa wanasherehekea ile sherehe sasa ambayo imefanyika Mlimani City, ambayo ni siku ya kuzaliwa ya mama Diamond pamoja na Tanasha, huyu mke wa Diamond mtarajiwa. Lakini bana, nikukumbushe tu kuwa kabla ya subscribe fanya kusubscribe, kisha usahau ku drop comment yako hapo. Bana, kuna sherehe ya jana ninaweza kusema ni sherehe ambayo ilisheheni sana. Sherehe ilikuwa kubwa kama Diamond Platnumz alivyosema itakuwa kubwa, na hatimaye naweza kusema ni sherehe ambayo kwa hapa Tanzania imekuwa funiko sana. Bana, sherehe ya jana imekuja na vitu vingi sana ambavyo ndugu mtazamaji pengine au kuvitarajia kwamba vinaweza kutokea hapo. Pamoja kuwepo na maneno mengi sana kwenye social media au kutrend kwa picha tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinamuonesha mama Diamond kama anaenda kuolewa vile, lakini kumbe imekuwa tofauti kabisa. Naweza kusema ilikuwa ni maandalizi tu ya sherehe ya kuzaliwa kwa mamake Diamond Platnumz. Lakini bana, kitu ambacho kimejiri siku ya jana, naweza kusema Diamond amefanya vitu vikubwa sana ambavyo ni vizuri. Naweza kusema kikubwa alichokifanya Diamond kwa sherehe ya mamake, Diamond amemzawadia gari ya kifahari mamake mzazi pamoja na Tanasha Donna. Gari yenyewe ina thamani ya hela kubwa sana, ni gari aina ya V8 ambazo Diamond amezinunua kwa wakati mmoja hizo gari, ndugu mtazamaji, kama unavyoziona hapa kwenye picha. Na kusema Diamond amefanya kitu kikubwa sana kwenye familia yake kumnunulia mamake mzazi gari pamoja na Tanasha. Bana, nasema ni kitu ambacho amekifanya Diamond akija kutokea Diamond kumuonga mtu au kumnunulia kama Tanasha ambaye ni mpenzi wake gari ya kifahari. Lakini nasema kwa upande wa mama kumnunulia gari la kifahari ni sahihi, kwa sababu huyo tu ni mzazi wako. Kwa kitu ambacho amekifanya Diamond ni kitu kikubwa sana, big up sana kwake. Lakini pia bwana, jana na kusema Diamond amefanya kitu cha kitofauti kabisa, kwa sababu tu MC wake ambaye alikuwa anatangaza kwenye hiyo sherehe bwana ametoka huko nchini Kenya huko. Na kusema ni shemeji yake kwa sababu Tanasha anatoka huko Kenya na huyo MC bwana ni wa Kenya. Kwa kitu ambacho kifanya Diamond kwa sherehe hiyo bwana, ndio hivyo bwana, amewaacha ma MC wengine hapa Tanzania kama kina MC Pilipili, japokuwa watu wanategemea wanachukuliwa hapa Tanzania, lakini kafanya tofauti kabisa kwenda kumchukua MC huko Kenya huko ambaye ni Eric Mondi. Sasa bana, kitu ambacho kingine kimejiri bana kwenye sherehe ya jana ile pale, watu hawakutegemea pengine wataona watu tofauti tofauti kama vile Babu Tifa huyu wa mzee wa Aga Aga. Bana, siku ya jana bana Babu Tifa katimba pale kwenye sherehe ile bana. Mastaa wengi walikuwa wametokea siku ile, lakini bana nikumbushe tu kuwa Babu Tifa jana alikuwa ametokea kwenye ile sherehe ambayo ilikuwa inamuhusu sasa mke wake wa zamani ambaye ni mamake na Diamond Platnumz. Bana, Babu Tifa jana akashangaza wengi sana bana. Baada ya kuingia pale, kuna video ambayo kidogo ilikuwa imeweka utata utata, tukiona pale Babu Tifa na Bibi Tifa sasa ambaye ni mamake Diamond kidogo wakibadilishana mawazo pale wakiwa wanacheza cheza nini na nini. Nisema watu wameshangazwa sana, au kutegemea pengine kwamba wataona pamoja siku ya jana. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kimetokea bana, siku ya jana yeye bwana anasema siku ambayo ilikuja kitofauti sana. Huku mamake Diamond akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini kwa upande wa pili tena kuna video nyingine ambayo ilikuwa imeweka utata kidogo ambayo inamhusu sasa huyu Nioya naye kama ana maandalizi fulani kama anaenda kufunga ndoa, sijui ni kiki sijui ni nini, kama unavyojua bwana, msafara wa mamba kenge hawakosi. Kwa ndo kama hicho. Kitu kingine ambacho kimetokea bana, baada ya sakata zito sana Naweza kusema hii sherehe ni sherehe ambayo itamnyima usingizi sana mwanadada Zari kutokana na kitu ambacho Diamond amemfanyia Tanasha. Lakini bana, majuzi hapo tumeona kwamba mwanadada Zari the Boss ametamka rasmi kuwa anategemea kufanya bonge la interview ambayo interview ataongelea maisha yake, pia atamuongelea huyu ambaye ni Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo amekusema Diamond kuwa Zari anawaficha watoto wake. Umeona Kwa ni sherehe ni interview ambayo ataiongelea Zari na amesema atamlipua Diamond bwana, kutokana na kile kitu ambacho Diamond alisema kuwa anamzuia, wanazuia watoto wake bana. Kwa tunaisubiri hiyo interview ambayo ataifanya mwanadada Zari. Lakini baada ya kitu kingine ambacho kilikuwa kimetokea hapa bana, baada ya mwanadada Zari kuvunja ukimya, hatimaye kumuonesha mpenzi wake mpya huyu. Bana, mambo ya kushangaza sana bwana. Watu wametoa comment tofauti tofauti baada ya Zari kumuonesha huyo mpenzi wake. Watu pengine walitegemea kwamba huyu mwanadada atamuonesha mpenzi wake ambaye atakuwa ni boy zaidi kumzidi Diamond Platnumz, atakuwa na mvuto mkubwa sana. Lakini nakusema imekuwa tofauti sana kwa mwanadada Zari baada ya kumuonesha mpenzi wake, muonekana ni mtu ambaye kwa kweli ana sura ngumu bwana, sura ya kiume. Kwa watu bana wametoa comment tofauti tofauti, wengine wakidai kwamba aisee mwanadada Zari bana, kumbe mwanaume mwenyewe ndo huyo, Alhaji Diamond akuache bana. Mwanaume mwenyewe ana sura nzito, vitu vingi mashabiki bana, kama unavyojua zile pale kwa wamempona sana huyu ambaye ni nasema mume wake mtarajiwa na Zari. Lakini pengine tunajiuliza kwamba Zari anafanya vitu vyote kwa sababu ya kumkumbatia Diamond, lakini Diamond ameonekana ni mtu ambaye hayuko naye, yani hana mpango naye sana. Sasa bwana Diamond ndio hivyo bwana. Diamond ameongea vitu vingi sana kwenye sherehe ya jana, ambapo Diamond ameongea rasmi kabisa na kuongea vitu kama hivyo. Amesema hivi kuwa namshukuru sana Mungu, Tanasha kwa sasa ni mjamzito, ana mimba ya miezi 7 na tunatarajia kupata mtoto wa kiume. Diamond amesema amebakiza miezi miwili tu ambapo mwanadada Tanasha Donna anaenda kujifungua bana. Kwa ndo vitu kama hivyo. Na kusema Diamond amefanya kitu kikubwa sana. Hebu tazame picha hiyo hapo. Diamond aliyomshika tumbo huyu ambaye ni Tanasha Donna ambaye anategemea kumzalia mtoto wa kiume hivi. Watu walisi ni drama bana, sio drama bana, ni vitu ambavyo ni vya kweli. Hasa Diamond amethibitisha live kuwa anategemea kupata mtoto. Umeona bana, hii ni updates ambayo ilikuwa imetrend siku ya jana, ambapo mamake Diamond alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ni vitu ambavyo vilikuwa vimetrending siku ya jana bana. Ndo kama hiyo bana. Kama kuna sherehe hapo, muona mastaa wengi sana ambao walikuwa wamehudhuria kwenye sherehe hii ya mamake Diamond. Lakini bana, kitu kingine tu ambacho kilikuwa kimetokea siku ya jana, pia Dudu Baya naye bwana yasemekana kuwa alileta vurugu jana, kama alikuwa anagombana na walinzi siku ya jana, kama unavyojua vile pale mastaa wetu hawakosi vituko. Lakini kwa upande mwingine tena, jana kitu ambacho kilikuwa updates kali ni kwamba huyu sasa Uchebe ambaye ni mume wake na Shilole jana pale bana alichaniwa koti na kama kukatazwa kuingia kwenye sherehe, lakini hatukujua sababu nini mpaka kumkataza asiingie kwenye sherehe hiyo. Tulimwona mwanadada Shilole kama anawaka waka vile lakini ndio hivyo. Na kutokana na video ile pale bwana ambayo kwa kweli hatuwezi kuiweka hapa, lakini ndio ukaa ukijua kwamba mambo yalikuwa ni hivyo sasa bana. Lakini kitu kingine tu ambacho nataka nikusogezee hapa bana, nataka uangalie picha 10 ambazo zinamuonesha mamake Diamond na sherehe nzima za sherehe hiyo. Hebu tazama hizi picha.